Sijakosea, siku ya maulidi ya vijana wa mjini kati, sijui nimepatia. Kwenye maulidi ile, shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke Hudhud alisimama na akatoa ujumbe wa ahadi, akasema kutokana na yale Sheikh Msafiri anayotufanyia sisi watu wa kanda ya Ziwa, tumeamua kumnunulia Sheikh Msafiri gari. Ile ahadi aliitoa, na ingelikuwa ni deni kubwa sana kwa watu tulio karibu na Msafiri kama tusingeitimiza. Baada ya kuzungumza Sheikh Hassan Kabeke siku ile, tulianza kushikana watu ambao tunajua umuhimu wa Sheikh Msafiri, na hatimaye tumeweza kufanikiwa na tumempatia Sheikh Msafiri gari. Na ujio wangu mimi, ujio wangu ambao pia ndio swala la tatu, ni kuja kumkabidhi rasmi Sheikh Msafiri gari yake ambayo imetokana na vipenzi vyake. Mtu mwingine anaweza akasema, kwa nini wanachagua gari? Kwani hakuna mambo mengine ya kumfanyia? Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema arba'u mina saada, sema kuna mambo manne ambayo yanampa mtu furaha. Akataja mke mwema, akataja jirani mwema, akataja almaskanul wasa, makazi yenye nafasi, kama huyu dada yetu aliyejenga nyumba leo. Ni moja katika vitu vinavyoleta furaha kwenye moyo wa binadamu. Lakini jambo la nne akasema almarkabul hani, kipando. Sasa sisi tumeangalia katika vitu vyote vinne tukaona kumuozesha Msafiri mke mwema, hatujui kama anaweza akawa mwema, anaweza akamsumbua. Lakini vile vile tunajuaje kama Sheikh Msafiri ana nia ya kuongeza mke? Unayo? Lakini jirani mwema hatuwezi kumtafutia. Lakini vile vile nyumba yenye nafasi ina gharama kidogo ambayo tunaweza tukatumia muda mrefu kumpatia. Tukaona gari ambayo ndio ameitaja Mtume kwamba kipando tuna uwezo nacho. Kwa hiyo tukamtafutia gari na tumempa. Ndugu zangu, Sheikh Msafiri huyu hatumfanyii hivi kwa sababu tunajipendekeza kwake, kwa sababu kwanza sisi tuna vyeo. Yeye Sheikh Msafiri huyu amesema ni nani? Ni deiwaka tu. Sisi tuna vyeo. Sasa mwenye cheo kujipendekeza kwa asio na cheo ni kazi ngumu. Kwa tunachokifanya si kujipendekeza kwa Msafiri, isipokuwa tunatoa na kuonyesha thamani yake kwetu sisi. Huyu Sheikh Msafiri tumekutana Ukerewe kwenye maulidi, unavuka ziwa lile, unapanda meli masaa 4 huko ndani ya maji kutoka Mwanza. Tumekutana naye Ukerewe, ameenda kuhudhuria maulidi, alafu hajapewa hata nauli. Sasa hii kazi anayoifanya ya kujitolea kwanza kabla ya kupata kitu ndio inayomletea matunda.
Sallu ala nabi.
Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wewe unatakiwa kwanza ufanye, Baada ya kufanya, matunda ya kile unachokifanya Mwenyezi Mungu ataona, Mtume ataona, na waumini wakiona watakuonyesha thamani yako kwao. Ndicho tulichokifanya kwa Msafiri. Msafiri amefanya kwanza. Mashehe wetu wengi wanataka kwanza wafanyiwe kabla ya kufanya. Hata maustadhi wanataka kwanza waboreshewe maisha ndio wafanye kazi vizuri. Kumbe walitakiwa kwanza waonyeshe jitihada, alafu watu wataona jitihada yake, watamfanyia kuonyesha thamani yao kwao. Kwa hiyo leo tutakwenda kumkabidhi Sheikh Msafiri gari, na hili pia ni moja katika mambo yaliyonileta, na tutakwenda kumkabidhia pale kwenye nyumba ile mpya. Baada ya kuondoka hapa tutalifanya hilo zoezi pale. Sasa sisi watu ambao tuna harakati za kuwajali watu wenye kujituma katika kuitumikia dini, tumesema tusikomee kwa Sheikh Msafiri, tunaongeza mwingine. Niseme nisiseme? Nikishamaliza kusema ndio nakaa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tunakwenda kumnunulia gari imamu msaidizi wa Masjid Mufti Simba, Sheikh Zaidi Tambwe Chichi, swalu ala nabi. Tunakwenda kumnunulia gari, na hii haichukui muda mrefu, ndani ya miezi mitatu insha Allah biidhnillah tutakuwa tumemnunulia gari. Baada ya kusema hayo, na kushukuruni sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, asante.
Mimi mara yangu ya kwanza kumsikia Sheikh Kwezi akizungumza, lakini niseme kutoka moyoni, ana ulimi laini sana.
Asante.
Nikisema ulimi laini maanake amenyooka, ndio maana hiyo. Lakini pamoja na yote haya, nilimwona mwamba hapa, mzee wetu nilimwona alikuja kutunza hapa.
Allahu Akbar, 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 la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Allahu Akbar.
Kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun. La